Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Taarifa ambayo nakusogezea hapa ni kuhusiana na mkali Fadhili Majiha anarudi tena ulingoni kwa ajili ya kutetea taji lake la WBC Africa. Yes, tunafahamu bingwa huyu wa WBC Africa aliweza kupata huo mkanda baada ya kumchapa bondia kutoka Afrika Kusini Bongani Mahlangu, pambano ambalo tulishuhudia pale PTA Sabasaba Dar es Salaam, na tukashuhudia namna ambavyo imeweza kumpa mafanikio makubwa sana Fadhili Majiha katika mchezo wa masumbwi na kutengeneza rekodi kubwa katika taifa la Tanzania, Afrika, lakini pia hata kwa dunia kwa ujumla. Yes, anarudi tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2024, japo haijawekwa wazi kwamba atazichapa na nani, lakini tarehe ya tukio tayari imeshawekwa hadharani na sasa yuko chimbo kwa ajili ya kujiandaa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Fadhili Majiha aliupata huu ubingwa mwaka 2023, pambano ambalo lilipigwa tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Nikukumbushe tu, baada ya kutoa ubingwa wa WBC Africa, Fadhili Majiha alisogea mpaka kuwa nafasi ya 7 kidunia kati ya mabondia 1068, lakini pia akawa ni bondia mwenye hadhi ya nyota 4.5 na akawa ametengeneza rekodi ya kuwa bondia wa kwanza katika taifa la Tanzania kufika hadhi ya nyota 4.5. Fadhili Majiha yuko kwenye uzito wa bantam. Kwa sasa yuko nafasi ya 15 kati ya mabondia 1068 katika ardhi ya Tanzania, bado anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 56. Yes, ni bondia ambaye mpaka hivi sasa kibindoni ana jumla ya mapambano 50, akiwa ameshinda 32, amepoteza 14 na kutoa sare ya mapambano 4. Fadhili Majiha bingwa wa WBC Africa, lakini pia ni rekodi ambayo ameitengeneza katika taifa la Tanzania. Na huyu ni miongoni mwa mabondia ambao wanamsumbua Hassan Mwakinyo, kwa sababu tunafahamu Hassan Mwakinyo amekuwa bondia bora katika taifa la Tanzania, lakini pia aliyekuja kumpa challenge kubwa katika ubora wake ni Fadhili Majiha. Yes, Fadhili Majiha pia alikuwepo kwenye usiku wa Dar Boxing Derby. Tuweza kushuhudia mapambano makali kutoka kwa mabondia wa taifa la Tanzania. Baada ya matokeo ya mapambano yote, huyu hapa Fadhili Majiha akieleza namna ambavyo mabondia ambao amewapa sparring wamepata matokeo ushindi kwenye Dar Boxing Derby. Lakini pia utaisikia maandalizi yake kuelekea kwenye hili pambano la kuweza kutetea ubingwa wake wa WBC na akitaja baadhi ya mambo ambayo anajiandaa nayo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kometi yangu, kwa sababu Juma Choki ni mdogo wangu na nishampaga sparring sana, na Nasibu ni mdogo wangu vile vile, ni bondia ambaye ni mzuri na sio mbaya, kwa sababu hata fight mmeiona yenyewe ilikuwa mzuri, lakini Nasibu kilichomharibia ile lockdown ya kuanguka chini ile ndio imempotezea malengo yake. Yeah.
Inasemekana mabondia wote ambao wewe umewapa sparring hapa wameshinda. Ni nini siri ya mafanikio kwa hili kwa Fadhili Majiha?
Ni mara nyingi sana nikiwapa sparring huwa naelekeza na ngumi ambazo wanataka kucheza. Kwa sababu unaweza kukuta unacheza na bondia huenda na mapungufu tumbo au kichwa, kidevu. Kwa hiyo unaambia unapocheza lazima ucheze design hii. Na mimi nikimpa sparring bondia yoyote lazima akafanya vizuri, kwa sababu nampa changamoto ngumu sana tofauti na mabondia yote.
Ngumi imenyoka mwezi wa 7. Tarehe bado sidhani kama tarehe 20. Iko wazi tarehe 20. Unakwenda kutetea mkanda wako. Waambie sasa Watanzania hapa maandalizi yako mpaka sasa yakoje na unaenda kujiandaa kwa namna gani kuelekea tarehe 20?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na naishukuru management yangu HB Sadek kwa maandalizi mazuri. Mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri, na namuomba Mwenyezi Mungu atupe uzima ili twende tukaoneshe ngumi ambazo zimenyooka. WBC baada ya kupigwa Bongani Mahlangu atapigwa na South Africa mwingine. Yaani kipigo kiko pale pale.
Unaahidi KO safari hii?
Inapatikana knockout. Yaani inapatikana vizuri tu kwa sababu nimetrain vizuri kwa muda mrefu na niko vizuri. Napenda kuambia Tanzania wajitokeze kwa wingi na waweze kusapoti, kwa sababu anaopigana ni Mtanzania mwenzao na anaenda kuheshimisha tena Tanzania kwa mara ya pili. Yaani alipigwa Bongani Mahlangu ambaye profesa huyu anaokuja sasa hivi South Africa anapigwa vizuri tu. Tunazima mapiano, tunachezesha singeli. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.